Nina somo ambalo tutakwenda kwa kichwa kinachozungumza juu ya kujazwa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Somo langu litazungumza juu ya kujazwa Roho Mtakatifu. Kwa nini tujazwe Roho Mtakatifu? Wakati najaribu kutafakari juu ya Roho Mtakatifu na kanisa la leo, likanipa kuona picha kwamba kanisa la leo ndo kanisa linalohitaji maongozi ya Roho Mtakatifu kuliko kipindi chochote ambacho kanisa limepitia. Kanisa limepitia vipindi tofauti tofauti, lakini kipindi hiki ndo kipindi pekee ambacho kanisa linahitaji kujazwa Roho Mtakatifu kuliko kipindi chochote. Kwa nini nazungumza kwamba ndio kipindi pekee ambacho kanisa linahitaji kujazwa Roho Mtakatifu kuliko kipindi chochote, linahitaji maongozi ya Roho Mtakatifu kuliko kipindi chochote? Kwa sababu ya kwanza ambayo ikanifanya nione kwamba kanisa hili linahitaji maongozi ya Roho Mtakatifu kuliko kipindi chochote, sababu iliyonifanya nikazungumza kitu kama hicho ni baada ya kuona kwamba katika kipindi ambacho kanisa limeingiliwa ndo hiki. Leo mtu anapookoka anaokoka kama kutafuta kimvuli, anaokoka kama kutafuta kimvuli, mahali pa kupumzikia, ili watu wasimshangae. Unajua ulimwengu sasa umefika mahali kwamba kila mtu lazima awe na mahali pa kuabudu. Kwa sasa mtu anapookoka au anapopokea neema ya wokovu anakuwa na anatafuta mahali pa kupumzikia. Zamani watu walipokuwa wakiokoka, shauku kubwa la huyu mtu alikuwa anatamani kumjua Mungu zaidi, lakini shauku kubwa aliyokuwa nayo alikuwa anatamani kumsikia huyo Yesu anayesema kwamba atakuja aje haraka. Lakini sasa hivi watu tuko bize sana na uchumi kiasi kwamba msaada wa Roho Mtakatifu haujawa na umuhimu. Jamani, Bwana Yesu atusaidie. Jamani, Bwana Yesu atusaidie. Na ndio maana nikasema hiki ndo kipindi pekee ambacho kinahitaji maongozi ya Roho Mtakatifu kuliko kipindi chochote ambacho kanisa limepitia. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Kujazwa ni hatua ambayo huja baada ya mtu kupata kitu fulani. Nitoe mfano mdogo. Inaweza ikawa imekaa ndoo kama hapa, ile ndoo ina maji kidogo. Mtu akauliza, kwenye ndoo humo kuna nini? Wakamwambia kuna maji, alafu akaambia ijaze. Tafsiri yake kinachosababisha azungumze kwamba ijaze, kwa sababu kuna nini? Kuna maji. Kwa anatamani yale maji yaliyoko mule yaongezeke. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Anamwambia ijaze, lakini kuna ndoo nyingine itaonekana iko tupu. Atauliza kwenye ndoo humo kuna nini? Ataambiwa hii ndoo iko tupu. Ataambiwa basi hiyo ndoo iwekee mchanga. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kuna nyingine imeambiwa jaza, lakini kuna nyingine imeambiwa wekea kitu fulani. Kwa nini anazungumza kwamba wekea kitu fulani? Kwa sababu ni tupu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Na sisi tunapozungumza kwamba kwa nini sisi tujazwe, kwa sababu kwanza tayari tulishampokea Roho Mtakatifu ambaye yeye ndio kiongozi wetu. Paulo anafika mahali fulani anawauliza wale watu, je, mlipokea Roho Mtakatifu tangu mlipoamini? Kumbe huyu mtu akishaamini, hatua ya kwanza akishaamini kuna kitu kinatakiwa kuongezeka. Hem, tumuone huyu Luka anavyozungumza katika kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Tutaenda pale tumtazame Luka yeye anazungumza nini juu ya ujazo wa Roho Mtakatifu. Lakini pia tutakwenda kumtazama Luka huyo huyo katika kitabu cha Injili ya Luka sura ile 24 na mstari wa 49. Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Mstari wetu wa kutembea nao utakuwa ni kitabu hicho cha Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Huo ndo mstari wetu wa kutembea nao. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema kwamba hata ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuwako wote mahali pamoja. Kukaja ghafla kutoka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Kukawatokea ndimi zilizogawanyika kama ndimi za moto uliowakalia kila mmoja wao. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Hawa ukisoma maelezo yao yalivyokaa kwa uzuri kabisa, kurudi hapa nyuma, baada ya Yesu kuondoka, hawa wanafunzi ndani yao walikuwa tayari wamekwisha kumpokea Yesu, kama Yesu anavyozungumza kwamba akawafanya kuwa wana. Hawa walikuwa wameshakubali kwamba Yesu ni ndugu yao, ni baba yao, ni rafiki yao, lakini kuna kitu walichokuwa wanapungukiwa, kama nilivyokwisha kukueleza hapo awali kwamba kujazwa kunakuja baada ya kitu fulani ambacho kinakuwa kipo ndani. Sasa hawa tayari walikuwa wameshampokea Yesu, hawa ni wanafunzi, lakini sasa wakawa hawana nguvu, hawajajazwa. Kuna msemo fulani ambao nitaurudia tena na mahali fulani niliwahi zungumza, unasema kwamba debe tupu halikosi kuvuma, lakini debe shinda halikosi kutika. Hao walikuwa shinda, yani walikuwa nusu, hawajajaa. Kwa ndani yao ule ujasiri ulikuwa bado hawajaupata. Biblia inasema kwamba walikuwa wameketi pamoja mahali pamoja, na Biblia inazungumza wazi kabisa, walikuwa wamejificha wakiogopa Wayahudi, na kilichokuwa kinawafanya washindwe kutoka nje ni kwa sababu ile nguvu ya ujasiri ilikuwa haijawapata bado. Jamani, Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Biblia inazungumza kwamba wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine. Na ukienda mbele kidogo utamuona Petro, huyu ambaye yeye ndiye aliyekuwa mwoga, kwa ile nguvu, kwa kuwa ndani yake ameshapata nguvu, anatoka kwenda kuhubiri Injili. Jamani, amina. Jamani, amina. Anatoka kwa sababu amepata nini? Ujasiri. Sasa leo hii tumefika mahali kanisa lilipofikia leo, ukizungumza habari za Roho Mtakatifu unakuwa kama mtu uliyechelewa, unakuwa kama ni mtu ambaye mawazo yako yako nyuma. Kwa nini nazungumza kitu kama hicho? Niliwahi msikiliza mwalimu mmoja akasema kwamba yani, ukimpokea Roho Mtakatifu kubali kuendeshwa. Kwa mtu akiyafikiri hayo maisha ya kuendeshwa, anaona kwamba kumpokea Roho Mtakatifu ni kuchelewa maisha. Na huyu akazungumza kwamba yeye alikuwa ni mkulima wa kahawa, huyu mwalimu akasema Roho Mtakatifu akikukalia utakuwa ni mtu wa kutangatanga, huwezi kutulia. Na akawa na kifungu ambacho kinazungumza kwamba utawezaje kutulia ikiwa Bwana amekupa agizo. Sasa Yesu mwenyewe anazungumza kwamba huyo Roho atakapokuja atawatia katika kweli yote, lakini kuna mahali anazungumza kwamba nanyi mtakuwa mashahidi wangu kutoka Yerusalemu, na baada ya Yerusalemu mtakwenda Samaria, baada ya Samaria na Uyahudi mpaka mwisho wa nchi. Sasa hiki kitu kikamfanya huyu mwalimu atoe maelezo ya kwamba ukipokea Roho Mtakatifu utakuwa ni mtu wa kutangatanga, hutakuwa na msimamo, hutakuwa ni mtu, hutakuwa mtafutaji. Na hapo ndipo lilipofikia kanisa leo.
Yaani mtu kuzungumza habari za Roho Mtakatifu, akianza kuangalia ni kama mtu anayehama kiufahamu, ni kama akili yake inahama, yaani anakuwa kama tahira fulani. Siku moja nikazungumza na watu fulani, nikasema mwinjilisti yeyote, yaani mwinjilisti yeyote akitazama saa yake, muda mwingi huwa anaiona saa yake imemtangulia kabla ya yeye. Yaani mwinjilisti yeyote ambaye ndani yake ile nguvu ya msukumo inafanya kazi, akitazama saa yake hivi siku zote huwa anaiona saa imemtangulia sana. Jamani, Bwana Yesu atusaidie. Jamani, Bwana Yesu atusaidie. Na kwa nini nazungumza hivyo? Paulo anawasisitiza, enendeni kwa hekima mkiukomboa wakati. Kwa nini? Kwa maana kwamba wakati umeshatangulia, yaani kuna mambo yanayofanyika ambayo huyu mwinjilisti anapotamani kuwafikia watu, anaona kama lile jambo limemtangulia kabla hajafika kuambia watu ukweli. Na kinachomfanya huyu mtu aone kwamba wakati umemtangulia ni kwa sababu ndani yake kuna fukuto. Jamani, Bwana Yesu atusaidie. Na wakati mwingine nimekuwa nikitazama sana, kuna mtu anapokuwa yupo kanisani, yeye akishapata cheo fulani, akawa kiongozi wa idara fulani, ukimwambia habari za Roho Mtakatifu, yani anaona kwamba kile cheo alichopewa ni heshima iliyopanda sana. Sasa ukishamwambia Roho Mtakatifu, akijaa Roho Mtakatifu, ile aibu ya kwanza kulia mbele za watu, anaona ni kujizalilisha, anaona ni kujizalilisha. Huyu Roho Mtakatifu atanidhalilisha. Na walimu wengine wametoa mafundisho kwamba ukijazwa Roho Mtakatifu wewe utakuwa ni mtu wa kutoa kamasi. Kwa hiki kinamfanya aanze kuona aibu kukaa na huyo Roho Mtakatifu. Ni giza kubwa sana, na ndio maana nikasema kwamba hiki ndio kipindi pekee ambacho kinahitaji maongozi ya Roho Mtakatifu kuliko kipindi chochote ambacho kanisa limepitia. Siku moja nakumbuka maneno mafupi ya Askofu Mtokambali, akazungumza kwamba kwa uongozi unaoendelea wa maaskofu wa majimbo na waangalizi kupiga kampeni, kufanya kampeni, tutajikuta tumekalisha maaskofu wakuu wasiokuwa na Roho Mtakatifu. Unajua kwa nini? Ni kwa sababu hawa watu wametanguliza wadhifa mbele badala ya kumtafuta huyu Mungu tunayemzungumzia. Jamani, Yesu atusaidie. Lakini wakati mwingine mtu mwingine haoni sababu za kujazwa Roho Mtakatifu. Kwanza akitazama kiongozi wake, yani baba yake wa kiroho, akitamka neno uende na amani ya Bwana, anaona mambo yanakwenda. Akienda mbele za baba yake wa kiroho akimwambia baba, nina changamoto moja mbili tatu. Baba akimwambia piga magoti nikuombee mwanangu. Akishaombewa mambo yanakwenda, anaona hapana sababu za kuwa na huyo Roho Mtakatifu. Lakini nataka nikwambie ndugu yangu, mnatesa viongozi, yaani unamtesa kiongozi wako wa kiroho, unamtesa kiongozi wako wa kiroho. Nilikuwa nawaza siku moja wakati niko chuoni pale, siku moja nimewahi vizuri kabisa, muda mzuri kabisa, nimewahi vizuri. Nikiangalia muda nilioingia pale chuoni ni muda mzuri ambao unaniruhusu kufanya mambo mengine, lakini ikafika mpaka saa 10 na madakika juu, kuna baadhi ya watu wakawa hawajafika. Mkuu wa chuo akaniita akaambia, leo adhabu inakuhusu. Sasa mimi nikawa najiuliza, adhabu inanihusu kwa ajili ya nini? Baadaye akaniuliza, fulani yuko wapi? Nikamwambia sijui. Akaambia fulani yuko wapi? Nikamwambia sijui. Akaambia sasa leo nitakuadhibu. Sasa nikawa najiuliza, mimi nimewahi tena kabla ya muda, na niweje nitaadhibiwa?
Ndugu zangu, nawaambia kwamba mnawatesa viongozi wenu, mnawatesa viongozi wenu. Maisha unayoishi hayo yanamtesa kiongozi wako. Wewe unaishi nyumbani kwenu, baba askofu huko hayupo, lakini Mungu anakuja kuuliza habari zake kwako, anakuja kuuliza habari zako kwake, anataka kujua, anataka kujua huyu Mwamengo unamuongozaje, huyu Mwamengo maisha yake ya leo yakoje. Likaniumiza sana baada ya kugundua kwamba kumbe hii adhabu kweli ilikuwa inanihusu. Lakini huyu mtu anakaa nyumbani kwake, mimi sijui. Huyu mtu nyumbani kwake muda mwingine na mwingine nilipompigia simu akaambia nilikuwa nasubiri chakula. Lakini sasa ndio hicho kitu wakati mwingine baba askofu anapojaribu kufikiria wewe uliye mshirika wake, ni maisha gani unayoishi wewe, umestarehe. Yeye wakati mwingine inafika saa 6 hawezi kulala usingizi, maana ana maswali juu yako. Itakapofika siku ile ya hukumu, kila mtu atasimama kwa zamu yake, lakini yeye atasimama kutoa hesabu yako. Unajisikiaje? Unajisikiaje? Jamani, Bwana Yesu atusaidie. Jamani, Bwana Yesu atusaidie. Hii ndio changamoto inayolikumba kanisa. Ni kweli baba anapoomba, kiongozi wako wa kiroho anapoomba, analo jambo anatamani uondoke kwenye hatua upande hatua nyingine. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Nimekwambia kwamba kuna baadhi ya walimu wamefundisha vitu ambavyo vimemfanya mtu hajaona sababu za kuwa na Roho Mtakatifu. Maana Roho Mtakatifu atampotezea location, atampotezea utaratibu wake. Na kuna wakati fulani niliwahi msikia mwalimu mmoja na yeye akazungumza akamwambia, ukiishika sana dini unaweza kawa kichaa. Sasa haya maneno nilipojaribu kuyapembua, nigundua kwamba ni injili ambayo imefundishwa kwenye vichwa vya watu mpaka leo wengi wanaishi hivyo. Wanasema ukiishika sana dini inaweza ikakuharibu nini? Hayo maneno hamjawahi kuyasikia ndugu zangu? Wanasema nayo Biblia ukiisoma sana itakuharibu akili. Lakini mfikiria ndugu yangu, watu wamesoma, walipokuwa Sunday school wamesoma, walipokuwa watu wazima wakapelekwa na kwenye madarasa, wakaenda vyuoni. Leo baba yetu mpaka South Africa ameenda, ameharibika akili. Sasa baba, wewe umesoma Biblia sana, ameharibika akili jamani? Si mnaona anazidi kustawi. Sasa huyu aliyesema ukiisoma sana Biblia utaharibika akili, ameharibikaje? Hayo ni mafundisho ambayo wale walio wachovu alipokuwa akisoma hakupata ile nguvu ninayokuambia hapa leo. Ninachozungumza kwamba huyu mtu anatakiwa jazwe nini? Roho Mtakatifu ndiye kiongozi, Roho Mtakatifu ndiye mwalimu. Anasema atawatia katika kweli yote. Huyu yeye aliyeharibika akili hakutiwa katika kweli yote. Na jambo kubwa ambalo limefikia leo tena linazidi kuliharibu kanisa, watu wamekuwa ni wanafunzi wa mtandaoni. Yaani hapa ndipo kanisa lilipofika linatia aibu. Watu wamekuwa, yani mtu na elimu yake, ana baba yake mzuri, ana kiongozi wake wa kiroho mzuri, amekaa anasikiliza mdahalo, wanabishana, anambia njoo angalie leo Waislamu na Wakristo wako kwenye mabishano, na yeye amekaa pale anawasikiliza. Kawaangalie leo walikofikia. Wengine wanatamani kusilimu. Unajua nini? Ni kwa sababu wao badala ya kutafuta kilichokuwa ndani wakataka kutafuta kile kilichoandikwa. Jamani, Bwana Yesu atusaidie. Lakini ndugu zangu, nataka niwakumbushe kitu kimoja. Hili jambo linaweza likakusaidia. Mtafute Mungu sana kwa bidii. Mtafute Mungu sana kwa bidii. Kwenye kitabu cha Zaburi ile 105 mstari wa 4, Anasema mtakeni Bwana na nguvu zake, utafuteni uso wake siku zote. Kanisa letu zuri la TAG lilipogundua kwamba mahali liliposimama sio mahali penyewe, lilianzisha kampeni moja ambayo ni nzuri, na leo imekuwa ni kampeni ya Kipentekoste. Likazungumza kwamba miaka 13 ya moto wa uamsho, wakasema tunamtaka Bwana na nguvu zake. Na hii ilikuja baada ya kuliona kwamba kanisa lilipofikia sio mahali pake. Mtafute Mungu sana, mtafute Mungu sana. Anasema tena siku zote, sio kumtafuta tu kwamba eti kama hivi wewe unamtafuta Mungu kwa kusoma maandiko, lakini kuna nafasi nyingine ya kipekee. Jitahidi kutengeneza mazingira ya kuwa na muda wa mazungumzo na Roho Mtakatifu. Jitengee muda wa kuwa na mazungumzo na Roho Mtakatifu. Jamani, Yesu atusaidie. Jamani, Bwana Yesu atusaidie. Tafuta muda na tenga muda nyumbani kwako, ibada ya nyumbani ya kutafuta uso wa Mungu. Daudi anajaribu kuhimiza kwamba utafuteni uso wa Mungu tena kila siku. Anasema kwamba sitaacha kuingia nyumbani mwa Bwana. Daudi anazungumza hivyo. Kwa nini? Shauku yake ni kutaka kukutana na Mungu. Jitengee muda wa kuomba, jitengee muda wa kusoma neno. Usiwe mtu wa walimu wengi. Unamfahamu mhubiri fulani, yule anafundisha, huwa anafikiria mahubiri yake sana mtandaoni. Huko huko ndiko walikopotea. Mtafute Mungu. Unajua huyu Yohana asingekuwa anamjua huyo Roho Mtakatifu kule Patmo, angekufa kiroho. Jamani, amina. Huyu kwa kuwa ndani yake Roho Mtakatifu alikuwemo, hicho ndicho kilichomsababisha aishi. Jitengee muda. Wengi wetu tumekuwa tukiishi kwenye mfumo tunasubiri maombi yale yaliyotangazwa na kanisa, na kusisitiza jitengee muda wa kwako. Jamani, Yesu atusaidie. Yesu atusaidie. Jitengee muda wa kwako. Lakini pia ndani ya moyo wako umba neno la sifa. Umba neno la sifa. Roho Mtakatifu anashuka mahali penye sifa. Wakati wowote unapomtafakari Mungu, umba neno la sifa ndani ya moyo wako. Tafakari yako yoyote, tafakari ikiwa ina sifa ya Mungu ndani yako, ikiwa ina utafakari uso wa Mungu. Jamani, Yesu atusaidie. Jamani, Bwana Yesu atusaidie. Tukiulizana hapa, mara ya mwisho kuomba maombi ya kwako binafsi ni lini? Huna kumbukumbu. Na wakati mwingine yanapotangazwa ya kanisa, unakuja hali tumbo lako limejaa. Jamani, Bwana Yesu atusaidie. Jamani, Bwana Yesu atusaidie. Lakini nimekwambia mambo ambayo mtu, namna huyu mtu ambaye hana maisha ya Roho Mtakatifu jinsi anavyoishi. Yaani kilichomsababisha huyo mtu, matatizo yaliyomsababisha anaishi hivyo, walimu waliomsababisha. Lakini kuna jambo moja, huyu mtu ambaye hajajazwa Roho Mtakatifu, yaani wakati wowote unapotaka kuzungumza naye atakwambia wewe subiri kwanza, imeandikwa, imeandikwa. Yaani yeye muda wowote anapoishi ni mtu wa kuishi na vifungu. Ndio kile nilichokwambia, debe shinda halikosi kutika.
Nini? Ndani yake ameweka kitu fulani ambacho yeye ameona hiki ndio toshelezo. Unapomwambia imeandikwa wapi, ana maandiko. Ukimwambia habari za Roho Mtakatifu anakuambia tuliwaona wengi. Tuliwaona wengi. Na pengine na wewe kuna watu unaoishi nao wanaokuambia tumewaona wengi. Na yote hayo ukiyaona hayo, jua huyo mtu ndani yake, pamoja na kushika maandiko kote, lakini ndani yake Roho Mtakatifu hajakaa. Roho Mtakatifu hajakaa. Jamani, Bwana Yesu atusaidie. Jamani, Bwana Yesu atusaidie. Hem, tumwangalie Matendo ya Mitume yanavyozungumza juu ya huyu mtu. Sura ya 14 mstari wa 16. Hapa utamuona kwamba anazungumza kwamba ambaye zamani zilizopita aliwaacha mataifa yote waende katika njia zao wenyewe. Lakini ukipanda pale juu utaona kwamba kuna maelezo anayozungumza. Yaani mtu asipokuwa na ile nguvu ya Roho Mtakatifu, Mungu anamwacha huyu mtu aende katika njia anazozijua mwenyewe. Yaani hata anapokuwa amesimama. Na ndio maana kuna wakati fulani mtu anapokuja kwangu anaanza kueleza vitu ambavyo nakuta kwamba havina msingi, hata kama tatumia maandiko. Kuna wakati fulani huwa naona huyu mtu asinicheleweshe, mwache aendelee kusema. Sasa wewe uliye na Mungu usikae hapo kuwa mbishani, mwache aende katika njia zake. Haleluya, haleluya. Ndivyo anavyoishi, na huyo ndiye atakayekwambia tumeona wengi, na hii ni dalili ya anguko. Ashukuriwe Mungu, nimekuwa na marafiki ambao wamewahi kuishi makanisani alafu wakaanguka. Ninaona jinsi wanavyoishi, ninaona jinsi wanavyoongea na maandiko wanayafahamu. Akianza kuongea imeandikwa, imeandikwa. Yesu akusaidie na akuepushe na hao watu. Lakini mtu aliyejazwa Roho Mtakatifu, maisha yake siku zote ndani yake, kiu yake, yani anatamani kila mtu amjue Mungu wa kweli. Anatamani kila mtu amjue Mungu wa kweli. Na ndio maana baba mzuri au kiongozi mzuri wa kiroho anapoona mafundisho yamefundishwa kanisani, watu bado hawajashiba, anaamua kutafuta walimu mbadala ili waje waongeze, maana anaona kwamba hao watu kuna kiwango anachotamani wafikie. Hii utaiona dalili ya mtu ambaye ndani yake nguvu ya Roho Mtakatifu inafanya kazi. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Angalia tangia mwaka jana, mwaka uliopita na mwaka tena, sio mwaka jana, tangu mwaka juzi, walimu waliokuja kufundisha hapa Kalvari wana gharama nyingi zinatumika, na kinachosababisha ni uongozi uliosimama ukiwa ndani yake. Anatamani mtu ubadilike kutoka hatua hiyo. Jamani, Yesu atusaidie. Jamani, Yesu atusaidie. Nimewambia Kalvari ni chuo, na tuna baba yetu ambaye ni profesa wa chuo hiki. Na wewe pia kubali kubadilika, kubali kuishi maisha hayo anayotaka baba yako. Usiwe kikwazo kwa baba yako, usimfanye baba yako ajute, usimfanye baba yako awe ni mtu wa machozi. Unapoendelea kuishi maisha ya namna hiyo ya kurukaruka, ndugu yangu, unaumiza. Yesu akusaidie. Tamani kumpokea Roho Mtakatifu, tamani kujazwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anakutamani na wewe. Unajua, anasema kwamba anawatamani kiwivu wa kuugua, yaani anakutamani kwa wivu wa kuugua.
Lakini maisha yako jinsi unavyoishi yamekuwa kikwazo. Yesu akuondoe hapo ulipo. Yesu akuondoe hapo ulipo. Jitenganishe na hayo maisha. Hii nguvu ikukalie. Huyu Roho Mtakatifu akukalie. Huyu Roho Mtakatifu awe sehemu ya maisha yako. Nataka niseme kwamba si siku ya Pentekoste tu, ile kazi haikuisha, inaendelea. Na leo tunautangaza moto wa uamsho. Siku moja nikawa najiuliza, hivi hii miaka 13 ya moto wa uamsho itaisha na mimi nikitazama, au na mimi nitakuwa niko miongoni mwa watu wanaotangaza? Kwa neema ya Mungu leo nimehitimu masomo, niko miongoni mwa watu wanaoendelea kutangaza, kuitafuta ile miaka 13. Sasa natamani, shauku yangu ni wale waliompokea Yesu kabla ya miaka 13 na ndani ya miaka 13 wajazwe ile nguvu ambayo imetangazwa. Mlipuko wa Roho Mtakatifu uanzie kwako. Ile nguvu tunayoitamani ianzie kwako. Uamsho ukianzia Kalvari, amina. Wala hawakutangaza kwamba uamsho uanzie Betheli. Walisema uamsho ndani ya miaka 13 tunamtaka Bwana na nguvu zake, na mimi nikiwemo na wewe ukiwemo. Yesu afanye mabadiliko. Haleluya! Yesu akukalie. Zile ndimi za moto zilizoshuka siku ya Pentekoste zishuke leo kwako. Tamani Roho Mtakatifu akushukie. Tamani Roho Mtakatifu akushukie. Haleluya, haleluya. Mungu akusaidie sana. Simama mahali ulipo. Watumishi wa Bwana, nimewaambia kwamba kipindi hiki ndicho kipindi ambacho kanisa linahitaji maongozi ya Roho Mtakatifu kuliko kipindi chochote. Nilizungumza na watu fulani nikasema kwamba wakati baba zetu wanaokoka miaka ya 90 na kitu kurudi kule nyuma, walipokuwa wakiwekewa mikono tu, cha kwanza ilikuwa ni kujazwa Roho Mtakatifu. Lakini leo kitu cha kwanza mtu anapookoka, cha kwanza anataka kuwa mwimbaji wa kwaya. Cha kwanza mtu akishaokoka anatamani kuoa kwa harusi, lakini ile nguvu ya kutamani kumpokea Roho Mtakatifu imekuwa hamna. Leo wewe uliyeingia kwenye mlango huu, mwambie Mungu, nimeingia hapa, naomba ile nguvu iwe sehemu yangu. Yale yanayozungumzwa, yale mafundisho yaliyofundishwa na walimu wengine waliokupotosha, achana nayo. Nimekwambia umekuja mahali pazuri, mahali penye chuo, mahali ambapo mwalimu anatamani kuona wanafunzi wakipanda. Yesu akusaidie. Nyosha mkono wako juu. Tutakwenda kuimba wimbo wa kuabudu. Wakati huo tutamwomba Mungu atembee na sisi. Naomba mwalimu wa sifa uimbe wimbo nasema, Roho shuka tena kama siku ya Pentekoste. Roho shuka tena kama siku ya Pentekoste. Roho shuka tena. Roho shuka tena kama siku ya Pentekoste. Roho shuka tena. Saidie mwalimu, saidie mwalimu. Wakati jenga shauku, Roho Mtakatifu ashuke kwenye maisha yako. Oh, haleluya.
Asante Bwana. Haleluya. Jenga shauku ndani ya moyo wako, jenga shauku ndani ya moyo